Habari yako mtazamaji, karibu tena NATUREMED Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia tatizo la ukavu ukeni kwa wanawake. Kama umewahi kupata maumivu makali ukeni wakati wa kushiriki tendo la ndoa au unapata mwasho mkali bila kuwa na maambukizi yote, changamoto hiyo inaweza kusababishwa na tatizo la ukavu ukeni. Utafiti uliofanyika na mashirika makubwa duniani kama ile iliyofanywa na WHO, NAMS pamoja na NIH unakadiria kwamba zaidi ya wanawake milioni 40 wanakabiliana na tatizo la ukavu ukeni, na wanawake hao ni pamoja na wale wanaonyonyesha, wanawake wanaokaribia kukoma hedhi na wale ambao wanapitia matibabu ya saratani. Tatizo la ukavu ukeni ni moja ya changamoto ambayo inawafanya wanawake wengi kuona aibu hata kulizungumzia mbele za watu ili kupatiwa msaada wanashindwa. Lakini tatizo la ukavu ukeni sio laana wala sio uchawi, ila changamoto ambayo ni ya kawaida na inaweza ikatibika. Leo nitakueleza sababu 11 zilizothibitishwa kisayansi ambazo zinasababisha tatizo la ukavu ukeni. Tazama video hii mpaka mwisho kwa sababu mwishoni mwa video hii nitakueleza jinsi ya kuweza kukabiliana na changamoto hiyo pindi inapokutokea. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza ukatupigia kwa kuomba ushauri au kwa kuhitaji tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele na hiyo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili uweze kupata video za afya kila siku pale tunapoziupload. Sababu ya kwanza ni kushuka kwa homoni ya estrojeni. Wakati mwanamke anapoingia kwenye kipindi cha ukomo wa hedhi, ujauzito au kunyonyesha, kiwango cha homoni ya estrojeni kinashuka kupita kiasi. Homoni ya estrojeni inasaidia sana kuweka uke katika hali ya unyevunyevu pamoja na kulinda dhidi ya maambukizi, na upungufu wote huo mara nyingi unasababisha ukavu, kuwashwa na hata kusababisha kuta za uke kuchanika kirahisi. Sababu ya pili ni matumizi ya madawa kuzuia mimba. Baadhi ya wanawake wengi wanatumia dawa za kuzuia mimba kama vidonge pamoja na sindano na zingine zinazofanana na hizo, mara nyingi zinaathiri sana usawa wa homoni mwilini, na hali hii inasababisha ute kupungua ukeni na hali inayopelekea mwanamke kuhisi ukavu kupita kiasi na hivyo kutokuwa tayari na tendo la ndoa. Na hapa ifahamike kwamba matumizi haya yanafanyika sana kiholela pasipokuwa na ushauri wa kitaalamu, na hivyo wanawake wengi kuingia kwenye changamoto ya kupata ukavu ukeni pasipo kufahamu chanzo halisi ni kipi. Sababu ya tatu ni msongo wa mawazo. Wakati mwanamke anapokuwa na msongo mwingi wa mawazo au hofu ya ndani, mara nyingi mwili wake unazalisha homoni inayoitwa cortisol, ambapo cortisol hii inapokuwa kwa wingi inaathiri kabisa uzalishaji wa homoni zingine kama vile estrogen. Na hali hii inapoongezeka inasababisha zaidi mwanamke kupata ukavu ukeni pamoja na kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa. Msongo huu wa mawazo unaweza ukasababishwa na migogoro ya kindoa au kifamilia, na hata uchumi wa kifedha pia unaweza ukachangia mawazo haya. Na kama mwili wake pia unapitia maradhi mengi ambayo yanamsibu kwa muda mrefu, unaweza pia ukachangia mawazo kupita kiasi na hivyo kupelekea kupata ukavu ukeni na wakati mwingine kupoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sababu ya nne ni matumizi ya madawa kupunguza mawazo. Dawa hizi mara nyingi zinaathiri mfumo wa fahamu pamoja na uzalishaji wa homoni mwilini, na baadhi ya dawa hizi zinaathiri uzalishaji wa uteute ukeni kwa njia zisizo za moja kwa moja, lakini sayansi imelithibitisha hilo. Pindi unapotumia dawa hizi kwa wingi, unaathiri uzalishaji wa ute ukeni pamoja na kusababisha ukavu ukeni na hata baadaye kuondoa kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sababu ya tano ni matibabu ya saratani ya matiti au via vya uzazi. Wakati mwanamke anapopitia changamoto hii ya matibabu ya mionzi au dawa za kuua seli za saratani, matibabu haya yanaathiri moja kwa moja tezi zinazosababisha usawa wa homoni mwilini na hivyo kupelekea kushuka kwa homoni ya estrogen na hivyo kuathiri unyevu wa uke na baadaye kupoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hatari ambayo inawakumba wanawake juu ya saratani ya kizazi pamoja na saratani ya matiti tumezieleza kwenye video zilizopita na linki zake tutakuwekea kwenye description, uende ukatazame upate kufahamu dalili hizo ili uweze kujikinga mapema pale ambapo unapoona dalili za awali. Sababu ya sita ni kisukari kisiyodhibitika. Wakati sukari inapokuwa juu kwa muda mrefu, mzunguko wa damu mara nyingi unapungua sana kwenye maeneo ya nyonga pamoja na uke, na hali hii inasababisha kushuka kwa unyevunyevu ukeni na kupunguza kabisa hisia za kimapenzi na baadaye kuongeza uwezekano mkubwa kupata maambukizi ukeni. Kwenye video zilizopita tumeshazungumza sana juu ya lishe ambazo mwanadamu anapaswa kuzila kila siku na lishe zipi ambazo anapaswa kuziepuka ili kuhakikisha kwamba analinda afya yake dhidi ya magonjwa ambayo yanatokana na ulaji wa vyakula. Ni jukumu lako kwenda kutazama video hizo ili kuhakikisha kwamba unajikinga na kuweza kuepuka maradhi haya yanayosababishwa na ulaji wa vyakula. Sababu ya saba ni kutokufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kutokufanya tendo kwa muda mrefu kunaweza kupunguza mzunguko wa damu sehemu za siri na hivyo kupelekea kuta za uke kuwa ni nyembamba na hivyo kupoteza kabisa ule unyevunyevu wa asili. Lakini hali hii inaweza kutibika pia utakapokutana na wataalamu wa afya na baadaye anaweza kukushauri nini ufanye ili kuweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Sababu ya nane ni upungufu wa maji mwilini. Mwili unapokuwa na kiwango cha chini kabisa cha maji, maeneo yote yanayoathiriwa na majimaji mwilini yanakosa ufanisi wake, ikiwemo maeneo ya uke. Kukosa kunywa maji kwa wingi kila siku kunaathiri uwezo wa mwili kuzalisha uteute ukeni na hivyo kupelekea kupata ukavu ukeni na baadaye kupoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa.
Ifahamike kwamba mwili wa mwanadamu unazungukwa na maji kwa kiasi kikubwa, hivyo kutokunywa maji kwa mwanamke kunasababisha changamoto hii kushamiri na hivyo kusababisha matatizo haya kuenea kwa kiwango kikubwa. Sababu ya tisa ni matumizi ya sabuni zenye kemikali kali sehemu za siri. Sabuni nyingi sana zina viambato vyenye kemikali kali kama harufu pamoja na rangi na vitu vingine vinavyotoka kiwandani, na hizi zinao bakteria wa asili wanaolinda uke pamoja na kuondoa unyevunyevu wa asili ukeni, na hii inasababisha kuwashwa sana pamoja na kusababisha ukavu mkali maeneo ya uke. Matumizi ya sabuni sehemu za siri kwa wanawake yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu wanaamini kwamba wanapotumia sabuni hizo ndio maeneo ya uke yanasafishika vizuri, lakini wanapotumia sabuni hizo zinasababisha madhara kwa bakteria wanaolinda uke na baadaye kusababisha madhara makubwa na kupata maumivu makali wanaposhiriki tendo la ndoa na hata wakati mwingine kulipoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo hilo. Sababu ya 10 ni magonjwa ya tezi ya thyroid. Tezi hii inasimamia usawa wa homoni nyingi sana mwilini, na ugonjwa huu wa tezi, hasa ugonjwa wa kupungua kwa kazi ya tezi, mara nyingi sana unaathiri usawa wa homoni ya estrogen pamoja na progesterone, na hii mara nyingi inaleta ukavu wa uke pamoja na kupunguza msisimko wa kimapenzi na kumpelekea mwanamke kupoteza kabisa kulifikiria kushiriki tendo la ndoa. Sababu ya 11 ni umri mkubwa. Kadri mwanamke anapoongezeka miaka, uzalishaji wa homoni hupungua kwa kasi kubwa zaidi na ukuta wa uke unaanza kuwa ni mwembamba zaidi na hata uzalishaji wa uteute nao kupungua kwa kiwango kikubwa. Na hali hii mara nyingi ni ya kawaida, lakini inaweza kudhibitiwa mapema kwa tiba mbadala au kwa lishe bora. Na changamoto hii inawakumba sana wanawake wengi wanaoanzia miaka 40 kuendelea mbele, inawakumba kwa kiwango kikubwa na hata hawaelewi kwamba changamoto hiyo inasababishwa na umri wao. Ninachoweza kukwambia ni kwamba changamoto ya ukavu ukeni inatibika na wala usifikirie kwamba ndio mwisho wa furaha yako ya ndoa au mahusiano yako. Na kama unapitia changamoto hii kwa muda mrefu, usinyamaze tena, mtembelee daktari yoyote wa afya ya uzazi au mtaalamu wa tiba za asili anayefahamu mambo hayo kwa undani ili uweze kupata ushauri wa kina dhidi ya changamoto unayopitia ni kwamba inatatulika kwa namna gani. Kitu kingine ambacho nakukumbusha, hakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha, unaepuka kutumia sabuni kali maeneo ya siri na unapunguza msongo mkubwa wa mawazo. Na kama unahitaji msaada wote wa tiba za asili, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii, unaweza kuwasiliana nasi ili tuweze kukusaidia kwa haraka zaidi. Kumbuka kwamba uke wenye afya ni furaha ya mwanamke na pia ni heshima ya mwanamke. Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi-upload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba ni nini umejifunza kwenye video hii leo na ni kitu gani ambacho unatamani tukizungumzie kwenye video zijazo. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi sababu zinazosababisha ukavu ukeni. Elewa kwamba NATUREMED Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Kama unahitaji tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wowote, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Jina langu mimi ni Dr. Mkina. Asante kwa kutazama video hii. Tukutane tena kwenye video zijazo.